Pili kakakuja kakanichapa kwa matako pa, nikamwangalia na macho ingine mbaya mbaya hapo hivyo. Siku ya tatu akanikalisha chini akaniambia, "Habibti, mimi nataka tukue tunalala na wewe, mimi nitakuwa na
Mm. Ati alikuita aje? Habibi ama Abibti? Habibti ni mrembo.
Habibti."
Habibti ni inamaanisha nini?
Aliniita Habibti ni habibi tu, bado unaweza ita habibi wala ama habibti, yote ni same same.
Rembo. Oh. Mhm.
Akaniita habibti, nataka nikuwe na kudinya mimi, ukihitaji tu pesa yoyote nitakuwa nakupea na mshahara yako tena itakuwa mingi mingi. Akaniambia hapa hakuna kazi, ni mimi tu na wewe eh? Ni mimi tu na wewe. Ay, penye Waarabu ni wachafu. Nikasema nipee siku 3 nifikirie. Nikakaa siku 3.
Mhm.
Akaniita tena yeye mwenyewe ndiye alipika kahawa, akaniita, akanitilia kahawa kwa kikombe, akaniita akaniambia, keti hapo, umeamua aje? Utakaa na mimi nikuwe nakupea pesa alafu tukue tunalala na wewe, nitakuwa nakupea kama like 200 real. Unajua shilingi moja ya huku ni 1 3 335 ya Kenya saa hii.
Oh, yeah.
Kitambo ilikuwanga mingi, lakini juu ya rate ilipungua.
Sasa in Kenyan money ni pesa ngapi, sweetie?
Shilingi moja ya huku ni 335 ya Kenya.
Mhm.
So mi nikamwambia tu sitaki. Akaniweka kwa gari akanirudisha kwa ofisi.
Oh, yeah.
Mtu ofisi, nikarudi kwa ofisi tena, mtu wa ofisi akaniambia utaki nikudinye, nimekutafutia mwanaume atakuwa na kudinya na kupea pesa. Wewe ulikuja Omani kutafuta pesa ama ulikuja kufanya nini?
Kai.
Nikamwambia nirudishe tu Kenya. Akaniambia shili passport, akaniambia nichukue passport yangu. Nikachukua passport, nikachukua na bagi yangu, akaniambia toka kwa ofisi yangu, kama hutaki nikutombe, toka kwa ofisi yangu. Mimi nikatoka.
Mhm.
Nikatoka nje, alafu kulikuwa na venye nilishuka huko airport, kulikuwa na chali mwingine alikuwa anafanya kwa airport, alikuwa amenitongoza.
Mhm.
Sasa nilikuwanga nimempea namba yangu huyo chali, nikasema venye huyu mtu amenifukuza, acha ninunue credit nipigie huyo jamaa. Sasa nikiwa kwa hiyo supermarket nikaona mama mwingine tu mzuri akaniambia, "Hi, you from Kenya?" Nikamwambia, "I'm from Kenya." Akaniambia nilikuwa na msichana wa kazi Mkenya tulikaa na yeye 3 years. Si unitafutie msichana Mkenya mmoja? Nikamwambia hata pia mimi natafuta kazi. Hivyo ndio tulichukuananga na huyo mama. Sasa niko na yeye na mwaka mmoja na
Wow.
yeah, nilichukua nanga na huo mama kwa supermarket. Agent alikuwa amenirusha nje kwa sababu ni agent amezoea kudinya wa Kenya. Ukipigia agent mwenye ako Kenya simu anakuambia si wewe ufanye venye agent anataka,
Mhm.
si wewe ufanye venye agent anataka.
Endelea.
So tulichukua nanga tu na huyo mama hivyo tu. Mara kwanza nilikuanga na uoga, nilikuwa nafikiria ama hata nilipa.
Mhm.
Mwezi wa kwanza akanilipa, wa pili akanilipa.
Mhm.
So sasa niko na mwaka moja na miezi kadhaa kwa hiyo nyumba. Mwaka mmoja na miezi kadhaa. So venye nilikaa na yeye 7 months akaniambia si tutafute ule sponsor mwenye alikuleta tumulipe pesa yenye alikununua Kenya ndio ukitaka kwenda Kenya upate exit. Nikamwambia ni sawa. So nikaanzanga contract hapa nyumba yenye niko upya. Hivyo tu tulichukua nanga
Oh, huyu mtu alikubali. Finally alikupatia contract ama bado wewe ni kemboi?
alinipea contract mimi si Kemboeli. Venye nikaa na yeye 7 months alirudisha ule sponsor mwenye alikuwa amenitoa Kenya pesa yake. So contract ikarudi kwa jina yake. So nikasaini na yeye contract upya.
Eh, Mungu si Na usahii uko aje, baby girl? After hapo ndo uko hapo padi ulipata bado ndio uko. Si umesema hivyo?
Ni hapo hapo niko tu hapo hapo.
Anakutreat aje? Uko sawa?
Mi niko sawa, kila kitu napata na niletea unga ya ugali kila kitu.
Mm.
Alafu tunaendanga Dubai, juu mzee anatoka Dubai, mama ni wa huko. Watoto wakifunga shule tunaenda Dubai, wakifunga shule tunarudi huku.
Mm. Mm.
Niko tu sawa.
Mm.
Shida ni mbaya. Shida ilifanya babangu akachukua mtoto wangu akapeleka kwa mwanaume.
Mm?
Akapea mwanaume for free. Mtoto nimelea nikiwa msichana mdogo.
Najua mimi nilizaa nikiwa mdogo sana. Sasa niko na 26 na niko kijana wangu ana 9 years.
Na nikuulize, kuna mtu anauliza swali hapa.
Babangu akachukua
Huko unalipwa pesa ngapi, baby girl?
30 something.
Not bad. Si ni pesa tu ile una save na ile unatumia watoto, at least wanatumia. Si mbaya, guys.
Nilifanya nikanunua kashamba. Babangu aliona sasa nimenunua kashamba sasa nianze kutafuta pesa ya kujenga nijenge kanyumba kadogo hapo hivyo. But I'm not sure kama walibuy. So unajua mimi nilituma tu pesa.
Walikuonyesha hata certificate ya shamba?
So mm-mm,
Ha?
mm-mm.
Ulitumia nani pesa akakubaia?
Babangu,
Ha?
imagine.
Pesa ngapi?
Kwanza pesa ya pointi tatu
Pesa ngapi?
370.
Hmm?
Mm.
Na hiyo shamba alikuonyeshanga, alikupigia hata picha ama mli video calling akakuonyesha mahali hiyo shamba iko?
Ajai nionyesha. Saa alikuwa ananiambia nianze kujenga, nikamwambia nikirudi Kenya ndio nitajenga, angalau ni save save in case
Thank you. Mm.
Save.
nipate wajanunua, nitakuwa nimepata pesa ingine ya kununua kingine. Yaani niko 50-50, sijui kama walibuy ama wajabuy.
Hebu fanya hivi, fanya hivi. Ni shamba za ushago.
Mm.
Hata kama ni shamba za ushago, shamba za ushago zinakuanga na documentation. Kuna kuanga na kama barua ya chief ya kusema hiyo shamba ni yako. Kulikuwa kuna barua yote ya chief?
Mm-mm. Mi sijai tumiwa kitu, mi nilipigiwa tu simu nikaambiwa kuna kaploti mahali.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Wewe chezea baba yako, mwambie unataka kuona agreement ya shamba.
Sasa niwachezea jana, wananipigianga simu end month ikifika.
Na ndo nakwambia usiwatumie pesa.
Mimi teenage.
Wewe sema unataka agreement ya shamba yako. Umesikia?
Mm.
Yeah, sema unataka agreement ya shamba.
Ah,
My dear, watu wanunuangi shamba kama hakuna documentation, my friend. Na mamako anajua about hiyo shamba?
Huyu ndo alinipigia simu akaniambia.
Mm.
Mimi nilikuwa nimesema ni save pesa, akaniambia mtoto wangu, hii shamba iko mahali pazuri, mahali kwa barabara, hata unaweza jenga plot. Mimi nikachukua pesa nikatuma.
Aya, acha nikwambie kitu moja. Mimi
Nilianzanga na ka point nikaongeza. Sasa sijui kama uonge zinaongezwa. Sasa mi hapo sijui. Nilianzanga na ka point.
Okay, wacha nikwambie kitu moja. Kuna kitu nilikuwa naongelelea about wazazi leo asubuhi, about blessing our parents, but sometimes also kujiangalia, that doesn't mean that you're selfish at the same time. But me, I'll tell you one thing. Mama, sijasema usisaidie wazazi wako, wasaidie, lakini kaa ukijua ujikumbuke pia wewe. Unasikia? Ujikumbuke pia wewe, save that money.
Mm.
Wapatie ile unaweza wapatia kiasi kidogo, kiwango kidogo, usiwapatie yote ili ati ubaki bure. But usijisahau. Na hapo ndio watu wa Gulf wengi mnanikasirishanga. Muwa mnajisahau. You know, unataka kufurahisha mzazi sawa, unataka kutoa ufukara kwenyu ni sawa, but again unataka pia yani unajisaulisha. Ukifika Kenya hauna kitu, hauna mbele wala nyuma. Watoto wako wapi?
Nilitumanga pesa inunue ng'ombe.
Mm.
Hiyo time nilikuwanga nateseka, nikamwambia babangu siuze hii ng'ombe ni juu job ilikuwa imepatikana Qatar, siuze hii ng'ombe nipate pesa ya kwenda Qatar. Alikataa. Imagine mzazi anakunyima fare hata ya kurudi Nairobi uende uanze process urudi.
Na wewe ndio ulinunua hiyo ng'ombe?
Eh, babangu akaona sasa mimi sina faida tena, nilikuwanga namwambia sirudi Gulf, nimechoka kufanya kazi na sioni pesa. Akachukua kijana wangu akaniambia, huyo mtoto ulizaa wapi? Nikamwambia, akapigia huyo jamaa simu, akabeba mtoto akapeleka huko. Nilikuwa nimelea mtoto wangu, huyo mwanaume hakuwahi nisaidia. Mtoto wangu alipelekwanga kama mzigo. So mi nikapiga simu juzi juzi tu ndio nimepiga simu nikasema venye shule zimefungwa, huyo mtoto akuja akae home. Mtoto akakuja akasema ati yeye aendange shule, ati stepmother wake anamwambianga alee mtoto.
Mm. Acha kulia. Na mamako ako wapi? Nani? Mamako hizi vizuri zikifanyika mamako ako?
Ako tu.
So nikasema tu mtoto akae home asirudi huko. Mimi sikuwahi peana mtoto, babangu ndio aliona mimi sina maisha akachukua mtoto akapeleka.
Ni huyo mtoto alirudi kwa babake ama ako hapa?